Kioko,
Ndio.
Wakati mwingine nikikutuma ufanye kazi, fanya kazi vile inafaa.
Sawa, samahani kwa hilo.
Sasa itabidi umchinje huyu mtoto upate damu.
What? Sitakubali.
Mchinje.
Sitakubali.
Nipate damu.
Sitakubali umchinje. Sitakubali.
Kijana anajiona mwerevu, mawindo yangu yakiwa salama, sina wasiwasi, lakini kwa sababu anataka hawe kitoweo na yeye ana damu tamu zaidi, inabidi nikamilishe. Shughulikia huyo mshenzi, hata nisumbua sasa, lazima nikamilishe.
Pigane naye.
Uzi anasumbua namna hii kunipe nguvu, lazima leo ni pumbavu nimshughulikie mshenzi. Anataka tucheze mchezo, anataka tucheze mchezo huyu. Lazima tumshughulikie, lazima nimshughulikie. Hakuna jinsi mkuu anaweza niaminia kisha nimfeli. Hakuna, I can do it. Hamna, hakuna jinsi. Mwangaza unaweza shinda giza. Siku zote giza huwa ndio lina nguvu. Mimi najua hilo. Basi wanaojua mwangaza wao ni wapuzi. Mimi nafuata giza, maanake najua giza ndio nzuri, maana kila mtu hupenda kukaa kwenye giza. Walio wazuri wa ndio hiki kinasumbua, lazima nikikamilishe. Kimeenda wapi? Shenzi mpuzi. Leo nimkamilishe wa mpuzi. Maamini mjinga wa mshenzi ananibeba ujinga, si ndio? Muona amezunguka zunguka mpumbavu mshenzi. Uko wapi? Leo ni mchezo. Unataka tucheze mchezo eh? Unataka tucheze mchezo eh? Nami naujua lazima tuucheze, lakini mwisho wa siku lazima kufe mtu leo, lazima mtu afe leo. Utajua mimi sipendi mchezo, lazima ufe. Nimebadilisha wazo langu, wewe na kunywa damu nipate nguvu yako sasa hivi hapa hapa. Hakuna cha mkuu, hakuna changu, hakuna chako. Mtoto ni wa mkuu, huyu ni wangu. Yuko wapi mpumbavu mshenzi? Sumbua sumbua hapa. How can you disturb me, you stupid? Uko wapi mpumbavu? Acha nimsakanye, lazima nimtafute huyu mshenzi huyu. Anataka cheze mchezo. Nimemwona amekimbia. Mkuu, kwani unipe nguvu? Nipatie nguvu mkuu. Aibu gani inaipata hapa? Nasumbuliwa na kikaragosi, kitu kisicho na maana, kitu tu, chombo, kifaa, kinyesi hicho, mavi ya kuku. Yuko wapi shenzi huyu? Shinda kinifuatilia hapa, nasumbua mpaka lini? Yaani mimi sitakamilisha kazi yangu. Yuko wapi hilo jiwe? Kinyangarika kinanibeba mpuuzi mimi. Ina maana anajua kucheza mchezo eh. Huyu alihitimu katika mchezo eh, nami itabidi nifanye yangu sasa, harakati zangu za kusaka nguvu.
Kwanza makeup ya mtoto.
Leo lazima kieleweke. Mkuu, utanisamehe kwa hili, lakini misheni hii itakamilika kama sitamuua mtu leo, manake tumecheza sana hapa. Huu mchezo umekuwa mwingi, mchezo huu umekuwa mwingi sana. Acha nipitie pale nikanyage kichwa chake. Nimeona hicho kichwa nikikanyage nimuangamize, kichwa kisicho na akili hicho mpumbavu. Na hiyo akili zake ndogo tutazitumia kujenga, kumpatia mkuu apatie miungu, ili miungu ipate akili zaidi ya wapuuzi kama hao. Shenzi, shenzi. Cheza mchezo iko wapi? Naelewa michezo yake, ananiona mpuuzi huyu. Sasa sifuati jiwe, hakuna jiwe nafuata. Hakuna jiwe ambalo nafuata. Ameniona mpumbavu huyu, anaona sina akili. Ina maana mkuu wangu ana akili. Kijana, fanya utakalo, lakini lazima nikukamilishe leo. Hili jiwe limetoka mahali, Na lazima afe huyo. Hili jiwe hili kijana neno ananiona mjinga huyu, amebadilisha wazo. Hili jiwe la kwanza limetoka mahali, limetoka mahali wapi hapa? Hili jiwe kuna mahali limetoka, kuna mahali. Miungu nipatie nguvu, nifungue nguvu, nipe nguvu zimiminike, maana kazi hii sitaikamilisha kama hautanipa nguvu mkuu. Kwa hivyo sitaki ujinga. Kijana, nimekuona sasa, unataka tucheze mchezo na kuangamiza. Sasa wewe utajua uchui sasa. Kuja hapa, njoo hapa. Kuja hapa, kinyesi kinyangarika hicho kisha kinyesi hicho kinacheza na mimi, unacheza na miungu kijana, unataka miungu icheke.
Cameraman.
Sisi watu cheki na washenzi.
Cameraman.
Pua mpuuzi, mafi ya kuku.
Cameraman.
Acha nipeleke haya mawindo sasa. Huyo kinyangarika wacha endelee.
Cameraman.
Kuna mahali tutamtegea, kuna mahali tutamtegea hapa hapa. Kama tuliweza kumkamilisha Beka, kumuua Maboringo, huyu ni nani?
Usingizi cameraman.
Kinyesi hicho lazima leo tukamilishe. Tunaanza hatua kwa hatua, lazima giza iseme, lazima leo giza itawale.
Nasikia usingizi cameraman. Cameraman usingizi.
Tukimla huyu mtoto, mjue nyinyi kwisha. Tunaanza kufuatilia watoto wenu, tuangamize wote, la sivyo wengine tuwatumie kufanya kazi ya miungu, kazi ya giza, kazi ya miungu mkuu.
Nakufa nakufa nisaidie.
Ah, njoo hapa, usikuwe na wasiwasi, maana mbuzi siku zote akichinjwa anafaa acheke, maana watu watafurahia.
Mama nisaidie. Mama nisaidie. Nakufa nakufa.
Njoo, wachana na wakinyangarika.
Mungu wangu nisaidie.
Sisi muda wa mchezo umekamilika, sasa ni muda wa kazi.
Nisaidie Mungu wangu. Nakuomba Mungu nisaidie.
Sasa nahitaji nguvu.
Mungu nisaidie.
Mkuu akipata nguvu, nami nipate nguvu za kufanya kazi.
Mungu wangu nisaidie. Nakuomba Mungu nisaidie.
Watu wafanye mambo yao, mimi nami nifanye yangu pamoja na mkuu.
Nisaidie Mungu wangu. Kinaweza mtoto. Acha nikifuata lazima nikifuate.
Naam, hatutaki ujinga upumbavu. Ananiona mpuuzi huyo kijana, ananibeba upuuzi sana.
Hata kifua imekata. Guys, niombeni.
Huyo kijana ananikera sana.
Guys, niombeni.
Ina maana huo muda wote nimekaa hapa sijampata, kwani anatumia nguvu zipi hizo ambazo mkuu hana?
Tafadhali niombeni. Nisaidie. Guys, niombeni.
Kwanza hilo wazo linanisumbua sana.
Guys, niombeni.
Ah, mtoto acha nimbebe vizuri, manake kafara hii lazima itendeke, kafara lazima iheshimike, lazima kafara iheshimike.
Guys, pray for me. Guys, pray. Come, come.
Wacha tufuatilie kupitia mahali huyo, lazima tumshike, tumfuatilie mkuu.
Cheki. Shipototo, Mr. Shipototo. Cameraman kuja Mr. Shipototo. Mr. Shipototo.
Ah,
Cameraman, Mr. Shipototo tunamuona. Wacha nikaa hapa chini. Nyamaza, nyamaza. Mungu wangu nisaidie. Saidia mtoto Mungu wangu.
acha nikuweke chini, uketi chini na usitazame nyuma.
Mungu wangu saidia mtoto. Mungu wangu nisaidie. Guys, please pray for me. Tatuacha mtoto hapa.
Kioko,
Naam,
Mungu
Kioko,
ndiyo
wewe mama yangu.
Kioko,
nasikia mkuu.
nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Unajua mimi ni Mungu wako,
Ja.
Nalifahamu,
naweza kufanya uteseke na naweza kufanya ufurahie.
Guys, njaa.
Wajua hilo?
Sasa mimi naokoa juu mtoto.
nalifahamu.
Cameraman, kuna mtoto amekaa.
Na sababu yangu kuambia hivyo,
Naam,
ile pete nilikupatia liko wapi? Ulilipoteza, si ndio?
sioni.
Ile pete mimi kukupa nikupatia nguvu, kukulinda.
Kumbe.
Umeanza kunikosea.
Samahani,
Unaona, kwa hiyo mawe iko kando yako,
ndiyo
iko hapo,
nimeiona.
na ukilipoteza itakuwa vibu vibaya sana.
Mkuu, asanti kwa kuitafuta. Kumbe ndio maana hicho kinyangarika kimenisumbua hivi, maana sikuwa na nguvu ya kutosha.
Ukikosa hiyo jua huna usalama wowote. Tafadhali fanya.
Naam.
Kuna mission nilikupatia jana nne.
Ndio.
Na mission ya nne ilikuwa inasema aje?
Ya nne.
Ndio. Ulitafutia mtoto msichana.
Ndio.
Mbona umeniletea kijana?
Samahani mkuu, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua safarini. Katika mawindo haya nimeyapata kubahatisha, maana sikufanikiwa kwa njia zozote, bali naishukuru miungu imenijalia kupata.
Nyamaza!
Ndio.
Wajua lengo langu kuu kukwambia nitafutie mtoto msichana ilikuwa ni gani?
Sifahamu.
Sikuwa nataka damu tu peke yake ndio kupatie nguvu, pia kulala na mwanamke ndio nilikuwa nataka ikupatie nguvu pia. Na kwa sasa sikuwa nataka ulale na hao wanawake wenye wamekomaa.
Ndio.
Nilikuwa nataka uanze na hao wadogo. Jua umenikosea.
Samahani, sikujua hilo.
Huyu ndo mwenye sikumuitisha huyu. Lengo langu kuu kutaka mtoto msichana ndo uweze kulala na yeye, ndo upate nguvu yako hapo. Si kwa tu unataka tu upate nguvu yako kwa damu, pia kulala na mwanamke. Na nilikuwa nataka uanze nao wadogo. Ndio maana kwenye mission yangu ya nne nilikuambia unitafutie mtoto msichana.
Lakini mkuu, unajua vizuri ya kuwa bado hatujakamilisha kazi ya kuwatafuta wale. Kwanza tuliweza kumuua yule kijana Beka Bolingo. Cha pili, kuna kijana ambaye ananisumbua sana. Kwa hivyo hii ingekuwa rahisi kumpata yule mtoto wa kike, maana huyo kinyangarika amenipa tabu sana, hata kwenye safari hii ya kumleta huyu mtoto. Nahitaji nguvu sana nimkamilishe. Kuna muda hata nimehisi nikiwa na upungufu wa kuona. Ina maana huyo kijana sijui anakula nini, lakini tutaweza.
Panda juu mtoto hapa.
Kioko,
Ndio.
Wakati mwingine nikikutuma ufanye kazi, fanya kazi vile inafaa.
Sawa, samahani kwa hilo.
Sasa itabidi umchinje huyu mtoto upate damu.
What? Sitakubali.
Mchinje.
Sitakubali.
Nipate damu.
Sitakubali umchinje. Sitakubali. Na hapa lazima nitasaidia mtoto.
Mbona unanisia kitu?
Siwezi kubali.
Mkuu, hiyo harufu naifahamu, harufu ya usumbufu, harufu ya upuuzi, hiyo harufu mbaya sana.
Siwezi kubali. Siwezi ruhusu
Kwanza huyo kijana ananyamba vibaya sana kwenye harufu hiyo, naisikia ameoza tumbo huyo mpuuzi. Nimemsikia, nimemfahamu hiyo harufu, harufu ya kikaragosi. Mpuuzi huyo ndio anayezungumzia, shenzi huyo.
Siwezi ruhusu achinjwe mtoto.
Amenisumbua sana.
Najua sasa umepungukiwa na nguvu sana
I can't allow this to happen.
Ndio.
na unahitaji damu.
Naam.
Siwezi kubali. Niko hapa na nyinyi hamwezi muua. Wajinga nyinyi.
Ah.
Maumbwa nyinyi, mashetani nyinyi. Mshindwe katika jina la Yesu. Poa, mshinde katika jina la Yesu. Shindwe.
Nataka ukunywe damu ya huyu mtoto.
Ah. Ah. Ah.
Imetosha. Tulia, tulia.
Mkuu, naomba ingine. Tamu sana.
Usikunywe ingine. Wachana kwanza, kaa hivyo. Nimesema usikunywe tena, achana naye. Ako sawa.
Inasaidia juu mtoto sasa. Or let him die. Sababu ameshaanza kumiminya damu.
Na wakati mwingine Kioko,
Sawa.
Fanya vile nakwambia.
Sawa, nimesikia.
Na usimkunywe tena, achana naye.
Mungu wangu. I'm going to help, lazima niokoe mtoto.
Nakwambia Kioko, tuko na kazi mingi sana ya kufanya.
Nataka niwasumbue. Lazima niwasumbue.
Kazi mingi sana tuko nayo ya kufanya.
Mimi lazima niwasumbue. Lazima ni make sure wakunywe damu.
Nafurahia. Na unajua pia nini napenda tena?
Nataka kuwasumbua.
Si unajua kuna kitu ambayo napenda sana.
Nataka nirushe mawe huko nyuma.
Ah.
Na Kioko, nahisi
Nataka ni collect mawe mingi niweke hapa.
Ndio.
Nataka ni collect mawe
hayuko peke yako.
Kula hivi vitu. Ngoja.
Kweli.
Nahisi ni kama yuko peke yako.
Sipo peke yangu, kuna yule alikuwa ananifuatilia. Hiki kinyangarika kinafahamika kwa Brian Shenzi huyu.
Huyo namjua ni msumbufu sana.
Msumbufu sana, kinyesi hicho, kifaa hicho ni kikaragosi tu, Lakini niachie mkuu, kabla ya giza kuingia nitakuwa nimekabiliana naye.
Mimi ni kinyesi.
Tuitoe hiyo roho na mawazo yake, tupatie wakuu, na hiyo roho ni yako mkuu.
Ati mavi mimi nafanana na mavi.
Kioko,
Ndio.
Mbonyi shetani.
nataka tutawale hii dunia mzima, mimi na wewe, na nataka tutafute wafuasi wengi sana,
Naam, tutawatafuta.
Na ili ndo tupate wafuasi, lazima tujitume pande yetu, lazima tujitume ndo tupate wafuasi.
Ndio. Naam.
Ni vile kwa sasa wewe ni mchanga na mimi mwenyewe wafaa kunisikiliza.
Naam mkuu. Naam. Ndio mkuu.
Nataka hii dunia mzima uweze kututambua.
Ndio. Naam.
Nataka wajue sisi ndo kusema.
Naam.
Hamtafaulu katika jina la Yesu.
Sisi nataka
Naam.
tukuwe tumechukua mioyo ya watu wengi,
Ndio.
sisi wenyewe ndo tuweze kutawala.
Naam. Ndio.
Hiyo ndo ni ndoto yangu, na naona mambo hayaendi mbaya.
Ndio. Na mkuu, nina wazo, naona hii kazi tukikamilisha vizuri, maana wanadamu wengi hawana imani ya kutosha.
Mungu wangu amenisikia.
Kwa hivyo kuna uwezo wa kufanikiwa tukiwadanganya kwa pesa, madhahabu, watakubali.
Wangu